Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, ikiwa ni Friday, Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 7 huu hapa mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, siku njema kabisa ya Idi hii hapa, sikukuu hii njema mpenzi mtazamaji ya kuchinja. Kama unavyomwona hapa Rais JPM akiwa na jogoo lake hili hapo, na yeye bwana inabidi aende kuchinja, lakini wanakuambia siku ya leo ni miguu minne, sio kuku tena, lakini ni zawadi tu hii hapo. Zawadi ni zawadi, ichukue bwana, bonge la jogoo hili hapo mpenzi mtazamaji. Karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya haya hapa magazeti pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo hii tunaanza na gazeti hili hapa la michezo kama ilivyokuwa ada, wanakuambia marefa wa 4-1 wapewa msala, Morrison adakwa na polisi Dar es Salaam, Lucy aingia mitini, anakuambia Papi akwisha arudisha shilingi milioni 70 Yanga, anakuambia Tonome awapa jeuri Simba, Azam njia nyeupe kabisa, Daina tatizo kupenda kudanga. Gazeti la michezo hili la Mwanaspoti linatuambia hivyo. Tukiligeuza katika wao wanatuambia kwamba Beckham amuita Sanchez kule Inter Milan Marekani. Hapo nakwambia balaa zito, Bruno Fernandes wa Share azua mjadala mzito kabisa katika gazeti hili hapa la michezo na burudani. Twende katika magazeti Hard News na tunakutana na gazeti la Mtanzania. Mtanzania wao wanatuambia Magufuli awaweka vigogo roho juu, anakwambia anyosha vidole Wizara ya Ujenzi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi DC na wa Rufiji watumbuliwa, walioshinda kujieleza wawekwa viporo. Anakwambia wanaotumia sare za polisi kufanya ujambazi wauawa. Hii hapa katika habari picha kama unavyoona hapa JPM akiwa na bonge, yani hili ni bonge la jogoo. Cheki paja tu ili hapo wewe mwenyewe unakubali. Na akasema kama utaona rais alisema naye anampelekea mama yake huyu hapo jogoo. Watia nia 20 CCM wahojiwa TAKUKURU kwa rushwa. Sawa sawa CCM, mambo hayo. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Wema azindua tamthilia ya Karma. Yanga yawekewa mtego Tishishimbi. Pia nakwambia Dula Mbabe Kiduku kuvaana Agosti 28. Twende katika gazeti jingine sasa, tukiachana na gazeti hili la Mtanzania, twende katika gazeti jingine hili hapa la Nipashe. Wanakuambia Lissu adaiwa kujiweka karantini, kesi zake kuendelea Agosti 26. Msafara wa JPM waibua madudu, ashanga DC pamoja na Dedi kukosa magari, soko kukosa choo, ambulance kutofanya kazi, watoto waokoa shule kukarabatiwa, watoto waokoa shule kukarabatiwa, kupatiwa na madawati. Ukurasa wa pili mpaka wa tatu. Na kama ada unavyoona ile jogoo hilo hapo, mpenzi mtazamaji, wajumbe wazidi kuwakata watiania wa ujumbe vijana huko na kupata TAKUKURU ya mchunguza Gambo tuhuma za rushwa. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha naye anachunguzwa katika tuhuma za rushwa. Ukurasa nyuma anasema Simba Sport Club yatangulia mapema huko Rukwa na kwamba Tishishimbi aitingisha Yanga. Uongozi wa klabu hiyo wakili kushindwa kumpa dau alilohitaji. Pia anakwambia yamweleza uamuzi. Sawa. Katika gazeti hili hapa la Habari Leo anasema magereza watoa ruksa kutembelea wafungwa. Pia anasema Tishishimbi awaga mashabiki huko Yanga. Wizara TANROADS za mkera JPM. Anakwambia DC Rufiji atimuliwa kazi. Polisi da waua majambazi watatu. Polisi watendaji zeki kupiga kura Oktoba 23. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia bingwa wa kukabidhiwa kombe kimya kimya. Anakuambia Nandi na Vikenzo wana jambo lao leo. Tishishimbi awaga mashabiki Yanga. Emery aondoka aacha ujumbe. Sven tuna heshimu na Mungo. Haya, tuende katika gazeti la Majira wanakuambia boti ya zama ya watu 6 bweni La teketea kwa moto, wanafunzi wanusurika kifo. Katibu UWT Longido awapongeza wanawake kwa kudumisha umoja. Waziri wa kilimo Zimbabwe ahofiwa kufa kwa korona. JPM korona haitafanikiwa, asema Watanzania wamepona korona kwa kusali, asisitiza ndiyo maana kwingine bado wanakufa, atoa onyo wanaochezea amani. Amtumbua DC juu kwa juu. TAKUKURU Mbeya yaokoa milioni hizo 400 kama na tano hivi pointi sita. Polisi waua watuhumiwa watatu ujambazi Dar es Salaam. Wanafunzi walia na walimu wanaomba rushwa ya ngono. Katika habari picha kama unavyoona hapa ni jogoo tu leo ndo ametawala. Unaona? Ukurasa wa nyuma nakwambia show moja ya Zuchu milioni 20. Simba na Mungo wapigana vikumbo Sumbawanga, waamuzi wawekwa hadharani. Utata wamuweka Morrison mikononi mwa polisi. Aha. Gazeti hili la Majira linatuambia hivi. Twende katika gazeti jingine, ni gazeti la Uhuru. Wanakuambia mkoa wa Simiyu na siri ya Mzee Mkapa kupewa jina la Chifu Masanja. Hapo nakwambia hapa magereza sasa yaruhusiwa wafungwa kutembelewa. Safari ya JPM Masasi Dar es Salaam yaleta neema. Msafara wa Harmonize usipime. Anakwambia uchaguzi mkuu Zanzibar kufanyika Oktoba 28. JPM akiwa na jogoo lake hapo safi kabisa. Anakwambia safari ya Dr. John Pombe Magufuli kutoka Masasi mkoani Mtwara kwenda jijini Dar es Salaam imeshusha neema kwa baadhi na wakati kwa baadhi ya wakazi wa maeneo ya mkoa wa Kusini, ikiwemo utatuzi wa kero zilizokuwa zikiwakabili kwa muda mrefu. Uchaguzi mkuu Zanzibar kufanyika Oktoba 28. Ukurasa wa nyuma unatuambia Ndanda FC kujadili kilicho washusha. Pia nakwambia Simba na Mungo zafunguka kila kitu kuhusu ubingwa. Lipuli FC yajipanga kupoteza mastaa. Simba na Mungo zitachuana katika fainali ya michuano ya FA. Anakwambia msafara wa Harmonize usipime, kama unavyomuona hapo Harmonize akiwa na bendi yake akiimba. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti la Jiji wanakwambia Magufuli amtumbua DC Rufiji ateua mpya. JPM wa mwenzi Mzee Mkapa akirejea Dar es Salaam, akagua daraja la Mkapa, atembea kwa miguu, apokea kero Lindi Pwani na kutoa maagizo, ahidi ukarabati wa barabara Lindi na Mtwara. Anakwambia mazito yafichuka mauaji ya majambazi watatu, yupo mwanamke mmoja alipola milioni 19.6. Katika kurasa za nyuma nakwambia huyo Abramovich ana balaa bwana. Ndani huko katika ukurasa wa 23 utakuta habari hapo. Nakwambia nyota 7 Simba kuikosa Namungo. Anakwambia kama si bench Molinga angefikisha mabao 15. Haya, gazeti la Jamvi la Habari wanakwambia magereza yaruhusu ndugu kutembelea wafungwa, malipo ya korosho. Anakwambia tumekata mzizi wa fitna, huyo ni JPM. Anakwambia asema serikali imeshatoa shilingi bilioni 20 kumaliza malipo yote, awataka wananchi kuendelea kuchapa kazi. Hapa akitembea akivuka kwa miguu katika daraja hili hapo la Mkapa, kutaka kuvuka kwa gari alitaka avuke huku anatembea katika daraja hilo la Mkapa. Angalia ulinzi bwana mkubwa hapa Sawa sawa, vijana waliokula suti hao wote, usalama usalama usalama. Kushoto tena kuna vijana yani ni kazi juu ya kazi. Amwenzi Mkapa kipekee atembea kwa miguu kwenye daraja la Mkapa lenye urefu wa mita 970, acharuka uharibifu wa barabara kilomita 90. Sawa sawa. Katika kurasa za nyuma hapo nakwambia Makambo aingia rada za Simba, Prujin akubali kujiunga na Yanga. Hapo anasema Yanga yajidhatiti vilivyo kwenye usajili. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanatuambia kwamba ajali watu 10 wafa maji ziwa Tanganyika. Wananchi vijiji Lupaso wanavyomkumbuka Benjamin Mkapa. Fukuto la mgombea urais Chadema kupatikana ndani ya saa 72, wawili wapewa nafasi zaidi. Kesi mbili za Lissu zaahirishwa huko Kisutu. Wanakwambia wagombea ubunge CCM wasubiriwa tanuri la pili. Hapo nakwambia Rais Magufuli awashukia vigogo wa ujenzi, Amtengua DC huko Rufiji, daraja la Mkapa, anakwambia hapo Mkapa Bridge. Tuta katika ukurasa wa nyuma nakwambia Tishishimbi majaribuni, Morrison akamatwa. Anakwambia marefa wa Simba Yanga kuamua bingwa wa FA. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapa nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Idi. Najua huko nyumbani umepumzika, basi taratibu unaweza ukapitia magazeti haya hapa, na muda si muda na kuletea matangazo ya Amka na BBC. Mpenzi mtazamaji, hapa hapa katika chaneli yako hapo utayaona chini hapo Amka na BBC leo hii Ijumaa, siku ya Idi njema kabisa hii hapa, na niwatakia sikukuu njema. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida.